Nitajielekeza kwenye swali langu. Kama tunavyofahamu, kwa sasa wilaya inapitia kwenye hali ngumu sana, kwa maana ya ukame. Sisi sote ni mashahidi, tuna mifugo, wananchi wetu wanapita kipindi kigumu ambacho hakielezeki, na kama tunavyojua hii ndio roho ya wafugaji kwa upande wa mifugo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huoni kama ni wakati sahihi sasa wa baraza hili kusimamisha shughuli zozote zote na kujadili hii habari ya ukame, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, inatisha sana. Maanake kuna udharura na ni jambo muhimu, na kama mnavyoona hakuna majani popote, hali imeendelea kuwa mbaya zaidi. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiachana na habari ya mifugo, imefika mahali hadi sasa hata watu wanakosa maji ya kunywa, na sote tunajua umuhimu wa maji, kila mmoja alikotoka leo ametumia maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ndio swali langu la msingi. Lakini Mheshimiwa, swali B, Mheshimiwa Mwenyekiti, hamuoni kwamba kama halmashauri ya wilaya ya Monduli tumefika mahali tunapaswa kutenga bajeti kwa ajili ya majanga kama haya? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama sisi ni waheshimiwa madiwani na sisi tunapitia hiyo hiyo hali. Niseme tu kwamba sisi kama halmashauri tuliwahi kuitisha kikao cha wadau wale wanaouza, tuseme wasambazaji wa vyakula vya mifugo, tukiwaomba na kutoa bei elekezi ya pumba katika kata zote za wilaya ya Monduli, kwa sababu tuliona pia kama vile wafugaji wanatumia fursa hiyo, yaani wafanyabiashara wanatumia fursa hiyo kujinufaisha kupitia changamoto wanaopitia wafugaji. Tulitoa bei elekezi ambayo tulisema kwamba gunia la pumba la kilo 100 at least isizidi shilingi 80,000, manake ni shilingi 800 kwa kilo. Tuliwaita wafugaji mahali hapa, tukafanya kikao pamoja na Mheshimiwa DC na pia wale wasambazaji wa vyakula vya mifugo hasa pumba. Yaani twende mbele turudi nyuma, kama sio pumba mifugo yetu tusingekuwa nayo. Lakini tulienda mbele zaidi, pia hali ya chakula naye inaanza kuwa changamoto kwa watu wetu. Tulimwomba ofisi ya Mheshimiwa DC ikishirikiana na ofisi ya Mheshimiwa mbunge, na uzuri mbunge naye alikuwepo kwenye hicho kikao, wameandika barua mkoani kwa wanaohusika, wameandika kwa mkuu wa mkoa kuomba tupatiwe chakula bei nafuu ili tuweze kuwapatia watu wetu. Sasa hivi tunachosubiri tu ni majibu, na muda wote yakitoka tutawaeleza waheshimiwa madiwani watafute mawakala ambao watawafikishia wananchi wetu chakula hicho. Kwa maana hiyo tukisema tusimamishe shughuli ya baraza hili tujadili ukame ambao unatukumba, kitakachotuokoa tu ni mvua ikinyesha. Hakuna kitu ambacho sisi kama baraza tunaweza kufanya kuwasaidia wafugaji wetu, lakini tunaweza kufanya hayo ambayo tumekwisha yafanya tukiyasukuma. Na kwa upande wa maji, juzi mliniona pale Mti Moja, tumeanza kutafuta wadau ambao wanaweza kutusaidia hata wakati tunasubiri ule mradi wa vijiji 13 tufikie, at least tuweze kuemeka. Lakini tushukuru pia ofisi ya mkurugenzi, lakini na RUWASA pia wamefanya jambo katika vijiji vya Mti Moja, Lepuko, Arkaria kuhakikisha kwamba wanapelekewa maji ya tunahitaji maji ya dharura. Kwa hiyo Mheshimiwa Neli, niseme tu kwamba pointi yako ni ya msingi sana, lakini hizo hatua ambazo tumeshakwisha chukua, hata tukisimamisha shughuli zetu hatuna kitu kingine tunaweza kujadili zaidi ya hayo ambayo tumekwisha yafanyia kazi.
Mheshimiwa, nataka kujua kwa watu wa TANESCO ni lini sasa hizi smart meters zitafika huko, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi mita ni za kisasa, lakini hata hivyo watu wamechoka kupanda madarini kwa ajili ya kuweka umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kupata majibu.
Kwa Monduli tunataka tuanze wiki ijayo, na lengo la kufanya hivyo lilikuwa ni nini? Lazima uiangalie, uiassess ile system.
Kwamba inafanya kazi sawa. Maana changamoto mojawapo ya zoezi la ufungaji wa smart meter ni laini zetu za simu. Lazima uangalie ili eneo ni mtandao gani wa simu unaoshika, kwa sababu kinachofanya ile mita iweze kuingiza umeme automatic ni laini ya simu. Kwa hiyo kunakuwa kuna mawasiliano kati ya laini ya simu pamoja na mita yenyewe. Kwa hiyo niwaombe, wiki ijayo tutaanza, lakini kwa sababu ya ukubwa wa wateja hatuwezi tukaanza wilaya nzima au kata nzima, ni tunaenda transformer moja moja. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani kwamba tutafika mpaka kwenye kata yako.
Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya darasa la Lalash. Ile darasa limepasuka na linasababisha hali ambayo mwisho wa siku tutakwenda kujuta. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miaka minne mitano tunaripoti jambo hili kila siku. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe kutumia nafasi hii tuangalie nini tunafanya kwa ajili ya kuokoa lile darasa na watoto waliomo pale. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Nina swali langu ambalo lina A na B, na A ni kuhusiana na miundombinu ya shule hususan shule za misingi. Lakini B yake nipende kujua kama ambavyo kamati inajifafanua kwa jina la elimu, afya na maji, lakini tumesikia tu taarifa za afya na elimu. Maoni yenu ni nini kuhusiana na hiyo sekta nyingine ambazo taarifa zake hatujazisikia? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunajua kwamba miundombinu kwenye shule zetu, na ndio maana mlipowasilisha taarifa za kata, kwa taarifa zenu hakuna diwani aliyewasilisha taarifa yake ambaye hakuna changamoto ya miundombinu. Kwa hilo ni swala ambalo tunalijua kabisa. Swali lingine ni kuhusu kamati. Kwa nini kamati inaitwa elimu, afya na maji?
Idara ya maji ilikuwa ndani ya halmashauri, kwa hiyo imezoeleka hivyo. Kwa hiyo kwenye uundaji wa kamati bado inasoma hivyo, lakini kwa uhalisia idara ya maji haipo halmashauri. Si ni kweli jamani? Kwa hiyo labda ni mazoea tu ya kusema afya elimu. Ndio maana mimi nimetamka afya elimu. Mimi sijasema maji, lakini japo imeandikwa maji kwa sababu najua hatuwezi kupata taarifa ya maji kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo taarifa tunazopokea kwenye kamati yako hiyo ni afya na elimu.